Hii ni Billion Talk, tunazungumza mabilioni.
Muungwana, hapo hapo ulipo, naomba nikushike mkono nikurudishe miaka 680 na ushei nyuma. Nataka nikukutanishe na mtu mmoja ambaye alikuwa ni Mwafrika, ambaye alikuwa ni mtawala wa eneo moja linaitwa Melike Empire. Leo hii eneo hilo linaitwa Mali. Nataka nikukutanishe na huyo mtu alafu nikwambie jinsi gani wewe Mwafrika ulivyotukuka na unapaswa kutukuzwa, sio kutukanwa, sio kukejeliwa, sio kubaguliwa. Na pia haupaswi kuwaza kwamba Afrika sio bora kama ilivyo bora Ulaya, kama ilivyo bora Saudi Arabia, kama ilivyo bora Dubai. Nataka nikubakishe hapa hapa alafu nikupe sababu zaidi ya bilioni ni kwa nini unapaswa kubaki Afrika, ni kwa nini unapaswa kuipenda Afrika, na kwa nini unapaswa kupambana Afrika ili uweze kuifanya Afrika kuwa kubwa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Tukirudi mpaka miaka 2180 tunamkuta mwamba anazaliwa. Sawa sawa. Inakadiriwa ndio mwaka ambao alizaliwa. Tunakwenda mpaka kipindi cha mwaka 1337. Huo ndio mwaka ambao anakadiriwa kwamba alikufa. Hapo tunakutana na mtu mmoja anaitwa Mansa Musa Kankan. Na bwana huyu bwana ni habari nyingine. Huyu alikuwa ni mfalme wa Melike Empire ambao leo hii inaitwa Mali. Huyu bwana anatajwa kwamba kuwa ndiye mtu ambaye aliweka rekodi na mpaka kesho rekodi haijavunjwa, kuwa ndiye mtu tajiri. Sijui unanielewa, kuwa ndiye mtu tajiri kuanzia karne ya 13, karne ya 14 mpaka leo hii. Sijui unanielewa. Kwa maana kwamba tukisema kwa makadirio yale yale ambayo yamekuwa yakikadiriwa, tukisema tuirejeshe hiyo fedha kwa fedha za Kitanzania za leo hii, ina maana jamaa sio trilionea, sio bilionea, jamaa ni quadrilionea kama sio quadrilionea. Alikuwa na pesa nyingi sana. Kitu ambacho nataka nikwambie hapo ni kwamba historia ya utajiri mkubwa katika hii dunia inashikiliwa Afrika. Lakini Waafrika wanalitambua hilo? Hawalitambui kwa sababu wanasubiri waambiwe na sio wao wenyewe watafiti. Ila leo nimeamua kukwambia kwa sababu nimetaka kutafiti. Tuishi katika hiyo historia, tuishi katika hizo kumbukumbu ili tuweze kupata nguvu ya kupambana na kupigana. Sijamaliza kitu kimoja, naomba nikukumbushe. Huyu bwana kwenye misafara yake ya kwenda nje ya Mali alikuwa anaambatana na watu takriban 60,000 na ngamia kama 800, sawa sawa. Lakini kwenye hao watu 60,000, watu takriban 12,000 walikuwa wenyewe ni maalum kwa ajili ya kubeba dhahabu tu. Na hizo dhahabu alikuwa anazibeba sio kwa ajili ya kwenda kuziuza pahala popote, hapana. Alikuwa anabeba kwa ajili ya kuzigawa. Unaambiwa kwamba wakati fulani Mansa Musa Kankan alipita Saudi Arabia alafu akaisaidia, yaani kama akawa ametapakaza utajiri kwenye ile nchi. Yeye aliisaidia Saudi Arabia. Sio hii Saudi Arabia ambayo unaiona leo na unaitukuza. Saudi Arabia ambayo dada zetu wanaenda huko kwa kificho, wanakwenda wanateseka na hawasemi yanayowakuta. Tunaongelea Saudi Arabia hiyo ambayo ilikuwa inategemea misaada kutoka Afrika. Tunaongelea Ulaya hiyo ambayo ilikuwa inategemea misaada kutoka Afrika. Sasa nadhani utakuwa umeelewa kwa nini Mwafrika labda anapigwa vita. Kwa nini Mwafrika anapaswa abaguliwe kwa nguvu sana ili asiujue ukuu wake. Kwa nini Mwafrika anapaswa kufichwa sana juu ya babu zake, juu ya watu wake wa kale? Kwa nini Mwafrika anapaswa kudidimizwa, kuambiwa uongo, kuwekwa katika mifumo ya kumfunga minyororo, utumwa mamboleo, ili asiweze kujua utambulisho wake halisi ni upi, upekee wake halisi ni upi? Naomba nikwambie kitu. Kama unapambana kuwa tajiri, basi historia za watu kama kina Mansa Musa Kankan hakikisha unazijua historia za watu wakubwa na wanaothubutu na kufanya mambo makubwa kama vile akina Aliko Alhaji Dangote, unapaswa kuzijua. Unapaswa kuenenda au kufuata hatua za mababu zako, hatua za watu ambao wana asili yako, ili uweze kufika kule ambapo unahitaji kufika. Kama huwezi kufika ikiwa unaikataa asili yako na kujifananisha na asili za watu wengine. Leo tumemgusia kwa uchache Mansa Musa Kankan kwa ajili ya kujikumbusha ukuu wetu uko wapi kwetu sisi wa Afrika. Juma lijalo, wakati mwingine tutakuja kumgusia mtu mwingine ili tuweze kupata hamasa kwa ukubwa na tuweze kufika kule ambapo tunahitaji kufika. Mimi ninaitwa Mwalimu Victor Ramadhani Kalinga. Asante sana.